Mkuu wa mkoa, kwanza cha kwanza tukuombe msamaha kwa hichi kilichotokea.
Ndio. Sio msamaha, nyinyi watafutaji, twende kwenye hoja.
Hoja yetu ya kwanza, mkuu wa mkoa, tuliokuomba tuzungumze na wewe, sisi madereva bajaji pamoja na madereva bodaboda, usalama wetu kwenye kazi zetu umekuwa ni mdogo sana.
Ehe. Ndio.
Sisi wa bajaji tuna rekodi za wizi, kuibiwa bajaji mwaka jana, na kwa bahati nzuri ziliibiwa zikapatikana, na aliyekuwa anahisiwa kuwa ni mwizi akapatikana, akakaa jeshi la polisi.
Ndio.
Hatujui prosesi gani ziliendelea. Mwisho wa siku tukawa naye uraiani, tukaendelea naye na kazi kwa hiyo kesi ya wizi. Ikaisha mwaka jana, lakini mheshimiwa, tukiwa tunaendelea na kazi, jana usiku tena mwizi huyo huyo na jeshi lake ameongoza tena mchakato huo huo ambao sisi tunaamini anaufanya kwa mazoea. Maana yake akachapa tena bajaji nyingine ambayo ni hii hapa kutoka Makambako. Kwa hiyo tulipopewa taarifa tukakubaliana kwa pamoja kwamba kutokana na changamoto za mwaka jana, kwa sababu hazikupatiwa majibu ya kina, kwa maana ya kwamba yule mwizi haki yake hakupata, ndio sisi mheshimiwa tumekusubiri tukwambie, tunataka, tunaomba, sio tunataka, tunaomba tamko lako juu ya jeshi la polisi na wizi unaoendelea kwenye bajaji, kwa sababu tusingefanya hivi, tunaamini tusingefanya hivi angepiga tena ya tatu na ya nne na ya tano.
Hapa tunahitaji suluhisho, ndio maana wananchi hawatoki.
Wake, lakini watu hao hatuwataki. Yaani watu hao si hatuwataki hapa Njombe. Wakati mwingine kama inawezekana kaenda pembeni au kaenda nje ya hapa, tupishe sisi wengine tuwe na amani, tulale hata usingizi tukalala vizuri. Mkuu wa mkoa.
Salama ni magereza.
Mimi nashukuru jamani.
Jamani, poleni. Asante. Basi nimesimama kwa niaba ya bodaboda. Mimi ni msafirishaji wa bodaboda. Kwanza kabisa niseme kwamba jeshi la polisi linafanya kazi ipasavyo. Mata na bajaji imetoka kilomita 60, amekuja kukamatwa hapa na anaenda mahakamani, anasema upelelezi, anasema eti lete mashahidi. Mashahidi gani wakati yeye mwenyewe amekamatwa na bajaji? Ndio maana hapa tuna uchungu kwamba huyu jamaa aseme mbele za Mungu, maanake maandiko matakatifu yanasema, na mimi nasali sana kwamba mtu atakayeiba akikamatwa nitakuwa alipe mara tatu yake ya kile chombo. Kama hatapatikana ana uhai, basi hiyo itakuwa Mungu mwenyewe atakayehusika, sio.
Habari ya mchana ndugu wananchi. Kuna muda tumezungumza na nyie, lakini mkanipa concern ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na nikawasiliana naye, tukaona kama wananchi wa Njombe ni wastaarabu, basi tukutane na Mheshimiwa mkuu wa mkoa muweze kutoa dukuduku zenu. Nashukuru kwamba mmezitoa na mmeweza kulipongeza jeshi la nini la polisi kwa kazi iliyofanyika. Sisi kama jeshi la polisi hatulali, tunahakikisha tunashirikiana na nyie kuhakikisha kwamba tunapata taarifa mbalimbali na tunatoa elimu kwa wananchi kutupa taarifa ambazo zitaweza kuwakamata wahalifu pamoja na vielelezo walivyoviiba. Mimi nashukuru siku ya jana kumetokea hili tukio, lakini mmiliki wa bajaji alikuwa na GPS na tumetrack hiyo kwa kushirikiana naye na tukaweza kuipata hiyo pikipiki na kushirikiana na uongozi wa mtaa mpaka tumefanikiwa kuwakamata watu watano ambao tutawafikisha katika mikono ya sheria. Kwa sisi kama jeshi la polisi tunakemea vitendo hivi vya uporaji na wizi na kurudisha watu nyuma, lakini niwahakikishieni sheria itafuata mkondo wake kama alivyozungumza mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa.
Sio jambo jepesi. Na huo ujinga ukiulea kesho atakuja kufanya kwangu.
Kwa hiyo tusikaleo ujinga. Naomba tu tuvumilie. Naomba tuvumilie. Niwaombe sana watu wa Njombe. Niliongea kwenye msiba wa Ndambo, nazungumza tena hapa. Niwaombe sana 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 watu wa Njombe. Iaminini serikali, viaminini vyombo. Dhamira yetu ni njema sana kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa mali za raia na wananchi wetu unakuwepo. Dhamira ya serikali ya kuona kwamba watu wanafanya biashara masaa 24 kama anavyotamani Mheshimiwa Rais ipo pale pale. Lakini waambie wale ambao mna ndugu ni vibaka, mna ndugu wadokozi, waambie kabisa kwamba hilo jambo liachwe. Tutaenda kwenye simu za hawa watu, tusije tukalaumiana jamani. Tutaenda kwenye simu, tutaenda kwenye cyber, tutaangalia mtandao, hawa nani balozi wao huku Kambarage? Nani? Nani? Kwa sababu hawawezi kuja huku bila mwenyeji. Kuna watu tunalia nao machozi hapa, lakini wanajua huu ujinga unaofanyika. Kwa mimi niwaombe sana, tuwe na uvumilivu, tuwe na utulivu, wekeni imani. Mimi nitawapa matokeo. Asante. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Ali Muhammad Makunga, ni mkazi wa Makambako mjini, ni mmiliki wa bajaji ambayo iliibiwa jana mida ya saa 2 usiku, ila hadi mimi nakuja kupata taarifa ilikuwa ni saa 6 usiku, kwa maana mimi nilikuwa nipo mazingira ya kazini. Kijana wangu nilimwachia bajaji na anafanya kazi vizuri tu, analeta marejesho ya kila siku. Pia changamoto zote ambazo anapata waga ananiambia, lakini jana nilishangaa mpaka mida ya saa 3 saa 4 simu hajanipigia, ila nikaona ni mazingira ya kawaida, na mimi nikawa nishaingiliwa na majukumu mengine. Ifikapo saa 6 nikawa nimepigiwa simu na mzazi wake, kwa maana kwamba Jackson ametekwa na bajaji imeondoka, na mpaka sasa hivi amepelekwa mazingira ya polisi, kwa maana hawakumjeruhi. Walivyotaka wao alifanya, hakuleta ubishi wowote.
Walikuwa wanataka nini?
Yaani walikuwa wanataka yeye aobei kile kitu ambacho anawaambia, kwa maana wakimwambia endesha twende hivi anaenda. Walivyomtoa kwenye bajaji na kumweka sehemu ya kimsitu, hakupiga kelele mpaka wanaondoka. Ndio hivyo mpaka mimi nakuja kupata taarifa pale. Mimi kitu cha kwanza ambacho nilikifanya ni kuingia kwenye maps, kwa maana ya GPS. Mimi nimeifunga GPS bajaji yangu, kuingia nikaona inasoma tayari mazingira ya Njombe. Kutoka Makambako hadi Njombe ni kilomita nyingi sana. Okay, madereva ushauri ambao nawapa, muda unapokuwa umefika, sana sana haya matukio yanafanyika usiku kuanzia saa 1 kuelekea saa 2 mpaka yani tuseme asubuhi ile alfajiri, haya matukio yanafanyika. Kwa hiyo mimi nawashauri madereva bajaji pamoja na wamiliki wa vyombo hivyo wawashauri madereva wao kwamba ifikapo muda huo utakuwa uwe na uangalifu, kwa sababu kuna watu wazuri na watu wabaya.